Shikamoo.
Naam,
Kwema. Hongereni kwa siku hii ya leo na tamasha zuri ambalo mmefanikiwa kulifanya.
asante. Lakini kwa ukweli hatukucheza vizuri sana, sijaridhika kwa licha ya ushindi, lakini takiwa mpira naona kwamba timu bado haijaunganika.
Hujaridhika licha ya ushindi?
Ikiunganika itakuwa timu nzuri, wachezaji wazuri, lakini muda ni mfupi sana.
Unadhani kwa ulichokitazama leo hii, mna siku chache kuelekea ngao ya jamii, mnaweza kuwa na timu ya ushindani?
Itakuwepo, lakini bado hawajazoeana. Inaweza kachukua mwezi mmoja mpaka waanze kuzoeana, lakini wakati huo tutakuwa tunashinda kama tulivyoshinda leo. Hatukucheza vizuri, lakini tukashinda.
Lakini nimeona kocha amefanya rotation kubwa sana.
Alitaka kuwajaribisha wachezaji wote ili na wao wengine hawajawahi kucheza kwenye crowd kubwa kama hii. Kwa hiyo wanapokuja anawaondoa hofu. Na mechi nyingine labda uwanja utajaa, kwa hiyo wachezaji wasiwe wanacheza kwa hofu.
Katika burudani za leo, burudani gani imekukosha sana?
No, mimi nilichelewa kufika, kwa hiyo sijui, nashindwa kujibu.
Sawa. Bwana kiongozi, umerejea rasmi kwenye bodi. Unalizungumziaje hili na pengine wanasimba watarajia kitu gani, kwa sababu tunafahamu bodi imebadilishwa sana?
Ingawa yamebadilika, lakini kazi ngumu, sio kazi rahisi. Kwa hiyo tutakaa na wenzetu tuangalie, tujipange ili tupeleke timu mahala ilipokwama. Kwa hiyo wenzetu walishafanya kazi nzuri, sisi tujaribu kufanya kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wa ile timu ya zamani na hii timu mpya ili tuweze tukasonga mbele.
Kurejea kama Barbara Gonzalez kwenye bodi unazungumziaje? Mwanamke shupavu ambaye amekuwa akipendwa sana na wanasimba.
Ni kweli, na jana tulikuwa tuko kwenye bodi, niliangalia mchango wake ni mkubwa, mchango wenye upeo. Kwa hiyo nategemea Simba itabadilika kidogo. Sawa. Haya.